Na kioevu kinachoshukiwa kuwa ni mafuta kimegunduliwa kikitiririka kutoka kwa miamba iliyo kwa chimbo moja la mawe lililoko katika kijiji cha Kiahuria huko Juja, kaunti ya Kiambu. Wakazi wa eneo hilo wamestaajabika wakisema kioevu kilicho na uvundo na kuwaka kama mafuta kimeshuhudiwa tangu Agosti mwaka jana na sasa wana matumaini ya kubadilika kwa hali yao ya kiuchumi. Captain Kago anaarifu zaidi.
Wakazi hawa wa Kiahuria wamebaki vinywa wazi, mawe haya ya chimbo la mawe la Libani yakiwa chanzo cha kioja kilichozua mshangao na furaha. Wengi mwanzoni walipuuzilia mbali kutiririka kwa kioevu hiki, lakini msimu wa mvua ulipofika,
Ikinyesha ndio tunasikia harufu ya mafuta. Alafu tena hii mafuta vile tunasikia harufu yake ni kama kuna specific, si ati mafuta yoyote. Unajua sasa inanuka diesel. Hata mafuta yenyewe ndio hii ukiangalia, hata ukinusa inanuka ka diesel, unaona?
ni sitofahamu hii iliyowafanya baadhi ya wafanyikazi wa chimbo hilo kufanya utafiti wao binafsi, na walipokitia kioevu hicho chupani.
Tukiwa kwa chupa naona inatoa pofu juu. Inatoa pofu. Tukasema hii si maji ya kawaida. Kuiweka pale kukaa kidogo, tunaona ina maji inaenda chini naye mafuta inakuja juu. Sana chochote lita 5. Nilijaribu kuweka kwa stove nikaona kweli inawaka kama diesel venye huwa inawaka pale pale inawaka.
Kamanda wa polisi wa Juja, Dorothy Migarusha, alithibitisha madai haya ya kioevu hiki na kusema kwamba harakati za kufanya utafiti kabambe zimeanza.
We have conducting the multi-agency team to come and investigate the nature of the liquid. We have contacted the Department of Mining and Geology from Nyeri, and they are promised to be sending officers to come and verify whether it is a crude oil from the ground or maybe if it is a tanker that was left maybe by whoever was occupying the land. By whoever was occupying the land, and maybe the fuel is leaking from the tank.
Aidha, alisema eneo hilo limefungwa na kuwekwa kizuizi cha polisi ili kuzuia kuzuka kwa mkasa iwapo wakazi wataendelea kufanya majaribio na kioevu hicho kwa kukiwasha. Captain Kago, Runinga ya Citizen, Nairobi.